Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina la Yesu, jina lililo hai. Natamani nijifunze na wewe kitu kimoja wakati huu, kitu muhimu sana ambacho kinaweza kikakuvusha kwenye maeneo tofauti tofauti, na kitu kidogo ambacho kinazungumza kwamba chochote ukikipokea kwa shukrani sio kibaya. Ukiufundisha moyo wako na ukiifundisha akili yako kujifunza kupokea vitu kwa shukrani, havitakuwa vibaya kwako. Asilimia kubwa tunaviona vitu ni vibaya kwenye maisha yetu ni kwa sababu hatuvipokei kwa shukrani. Moja ya kitu ambacho kitafanya uone kitu ulicho nacho au vitu ambavyo Mungu anakupa ni vibaya ni kwa sababu hauvipokei kwa shukrani. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 3 na wa 4, nitasoma hapo ili nikuache na tafakari hiyo. Biblia inasema wakiwazuia watu wasioe, kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani. Umeona huo msisitizo, vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Mstari wa 4, kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Maana yake kupokelewa kwa shukrani kwa vitu ndiko ambako kutageuza mtazamo dhidi ya vitu ambavyo navitazama. Kwa hiyo ukijifunza kupokea vitu kwa shukrani, hautaona mapungufu ya hivyo vitu. Ukijifunza kupokea vitu kwa shukrani, hautaona ubaya katikati ya hivyo vitu. Ndio maana Yesu walipomletea mikate michache na visamaki aliomba, vilikuwa ni vichache, lakini alimshukuru Mungu, alivipokea vile vitu kwa shukrani. Na mimi siku ya leo natamani nikwambie hili jambo, jifunze kupokea vitu kwa shukrani kutoka kwa Mungu. Shalom.